Ishara nzuri. Lakini ndoto nyingine tunasema kuota unashambuliwa na vitu vyenye ncha kali kama visu, panga, msumeno. Sasa ishara ya namna hiyo tunasema ni ishara ya kushambuliwa na adui, pale ambapo unaona mtu ameshika panga, ameshika msumeno, ameshika visu, ameshika vitu vyenye ncha kali, pengine tunasema pengine ni nini? Panga, msumeno, visu, sululu, yani vile vitu vyenye ncha kali, unaona adui ameshika, anataka akushambulie navyo. Sasa ishara ya namna hiyo, kwanza unajuzwa kwamba hayo ni mashambulizi ya kiroho. Moja ni mashambulizi ya kiroho, lakini mbili pia inaweza ikawa inaashiria ni ishara ya kupitia hali ya kushambuliwa na adui. Sasa hapo itategemea kama uliota umeshambuliwa na adui akakuweza, maanake hapo pana shida. Kwa hiyo ukiota ndoto ukiona unapambana na maadui ambao wameshika vitu vyenye ncha kali, maanake